Asilia. Chague mtu yeyote unaweza kumchagua. Kwa wakati huu tunakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu kwa ajili ya neno. Ninaamini kabisa Bwana anapenda kusema nasi leo. Ninaamini Bwana anapenda kutubariki leo. Lakini kabla Pastor Nnunu hajaja, tulipata wageni mabinti wazuri sana wa mama yetu Mama Kulutu, na mabinti hawa wanapendeza sana sana. Tena sio kupendeza tu, kuko na mabaraka ya kabambe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui Mama Kulutu alipatia Mungu nini, iko na wasichana wa bien.
Amen.
Ha!
Amen.
Nimesema wasichana wa bien. Hebu nisikie vigelegele kidogo basi, vigelegele. Hivyo vigelegele kwa ni mazoezi tu, kwa ni mazoezi. Mama Kulutu mpaka asikie raha.
Kabisa.
Bwana alimpatia mama wa binti wa bien.
Kabisa.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele. Alafu Mungu akaona ngoja aongeze kidogo baraka.
Yes.
Aongeze kidogo baraka, na pale ameshika mtoto mmoja naye wa bien.
Amen.
Hii familia iko hatari. Mama wa bien, watoto wa bien, wajukuu wa bien.
Yeah.
Vigelegele na makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa sijui mama unapenda kusema neno saa hii? Unapenda kufanya baadaye? Saa hii mama. Sasa jamani, mama kwanza amependeza, anapokuja hapa mbele kutoa shuhuda, naomba tupige vigelegele kama ni siku yake kabisa, na makofi ya nguvu kabisa. Haya, vigelegele na makofi. Makofi na vigelegele tena, vigelegele tena, makofi, piga makofi kwa Yesu. Haleluya! Haleluya, makofi tena, makofi tena, ongeza, ongeza, ongeza. Ongeza kabisa. Haleluya. Mkuye huko pale kabisa. Tuanze na nani sasa? Nikupatie cha mama.
Haleluya, wapendwa wa Bwana.
Haleluya.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa wema na upendo yake yenye amenionyesha. Na sina kitu yenye mimi naweza patia Mungu, kwani sina kenye mimi naweza mlipa. Lakini malipo yangu niko na chorus moya tu kidogo yenye naweza muimbia Mungu, kisha vingine vitafuata. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako Baba mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Haleluya. Basi mimi napenda imbia Mungu sana, lakini sauti yangu haikwake. Mimi naona sasa sauti haiko mzuri kwa kuimba, ndio maana, lakini mimi napenda niimbie Mungu.
Iko pia sana mama.
Kama mnaona mimi na hiyo imba hii chorus, kwa kweli sina kitu kenye mimi naweza patia Mungu. Mbele ya Mungu niko sina kitu kenye mimi naweza patia Mungu, lakini ni kumrudishia sifa na shukrani.
Haleluya.
Kwa kweli sa vile papa nasema kweli mie nilibarikiwaka kuliko wanawake wote. Nashukuru Mungu kwa ile baraka ambayo alinipatiaka. Niko mama wa watoto 6, niko mwanamke mjane. Mungu alinibarikiaka akanipatia mimba ya kwanza alinipa wa mapasa. Mimba ya pili akanipatia huyu msichana.
Haleluya.
Mimba ya tatu akanipatia mwingine mvulana.
Mimba ya nne akanipatia huyu wa tano na wa sita.
Hallelujah.
Tena kwa gisi mimi nasimama hapa kweli nilibarikiwaka juu Mungu. Sasa kwa gisi mimi nasimama hapa niko na wajukuu 10.
Hey!
Ile ni furaha kubwa kabisa juu haiko kila mtu ndio anaweza ona generation yake ya pili. Ni neema ya Mungu.
Makofi kwa Yesu, makofi.
Njoo kwa maana mimi nasema sina kitu ya kumpatia Mungu, ni kumrudishia tu sifa na shukrani. Basi sina mingi yenyewe mimi naweza eleza. Nashukuru Mungu kwa kuona nimesimama na wasichana wangu. Huyu anaitwa kwa jina ya Rita na huyu anaitwa kwa jina ya Liza. Bo peke batajieleza mingi kupitia mimi. Acha Mungu awabariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu sana kwa kusimama hapa siku ya leo. Haingelikuwa kwa uwezo yake sai kama niko marehemu. Nilizala mzuri, alinibless nikapata mtoto mzuri, lakini after 2 days ya kutoka kwa hospitali nikagonjwa tena, nikarudia kwa hospitali nikaingia mkoma. After 5 days ndio nikalamuka, bazungu wananizunguruka wakashangala kuona mimi natoka mwa ile koma. Na mimi nikawaambia siwezi rudia kwa ile kitanda kulala, nishapona, sitalala tena, mnirudishe kunyumba.
Kwa jina la Yesu.
Bakaniambia hautarudia, tuko kwanza na kuchunguza tuone kwanza kama uko mzuri. Naambia niko na baby, mimi natarudia kunyumba.
Jesus.
Mimi nikaambia Mungu sitalala kwa hii kitanda, nikalala maana niko tena mgonjwa. Mimi nishapona, utakucha mimi nikala kukiti. Ile kuikala kukiti ndio itaonyesha kama mimi napona juu nirudie kunyumba. Nikenea the next day na 12 bakaniambia tunaona kila kitu kiko nomo, unaweza rudia kunyumba. Nikasema sifa na shukrani zikurudia. Sio kwa uzuri yangu ama sio mie niko wa mzuri kushinda watu wengine, juu anipe second chance ya maisha, hapati yake kila mtu. Lakini sasa na mie nilikuwa na mwimbiaka mbele, nilikuwa nafanya kazi yake, ikafika wakati mimi nasema Mungu, kwa sasa usinioneshe kitu, sitaki kufanya kitu yoyote. Sasa nilitoka kwa ile magonjwa nikasema unitumikishe gisi unapenda. Niko tayari kwa kukutumikia.
Jesus.
Na nashukuru Mungu kwa gisi alinitendea hiyo miujiza.
Amen.
Amena.
Kabla hajampatia hiyo fie kwa Francais tunasema
Yeah.
kwa Francais tunasema fie, wale ambao hawajui Francais. Haleluya. Huyu mama ametoa ushuhuda moya akabambe sana.
Yes.
Kama hujawahi kuingia kukoma, hauwezi jua.
Oh, yes.
Koma ni nusu kufa.
Ndio.
Alafu Mungu anakupendelea, anakurudisha. Furaha yuko nayo ni ya mkubwa sana.
Mm.
Lakini yeye anapokuwa na furaha ya hivyo, sisi lazima tushiriki kumsifu Mungu. Wengine nawaangalia pale mko hivi.
Hmm.
Tukipiga makofi haupigi makofi. Tukishangilia husemi chochote.
Mm.
Wewe mbona ukiwa kumpira unapiga kelele nyingi sana?
Hapo sasa.
Mbona ukiwa kwa harusi, nilikuwa na kwa harusi ile siku kusherehe. Ye. Bengine unaonekana kama hapa kanisa kwenye sherehe mnachezaka.
Hey.
Eti hapa unashindwa. Tunatakiwa kushangilia Bwana ametenda muujiza. Huyu huyu mtoto angekuwa yule wa kwako.
Hey.
Ametaka kukufa akarudia.
Mm. Msaidie Bwana.
Mnaona pale?
Oh.
Sasa kabla tujapatia ile fie, nataka tupigie Mungu makofi na vigelegele vya nguvu vya kabambe kabisa, makofi na vigelegele. Haya, tupige makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Mama Kulutu yeye kwanza yuko na furaha kwa mtoto wake kurudia.
Yes.
Bale mwe mko na watoto mnajuaka.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Ngoja nisimalize ile uhondo yote, nipatie fie wetu aseme naye neno moja.
Haleluya.
Haleluya.
Mi Nashukuru Mungu kusimama mbele zenu. Most Sundays nakuwaka Facebook live na nyie because napasha attend to Sunday school ku kanisa yenyewe nilianza ingia sasa nilifika Marekani, but nakuwa niko afundisha watoto, niko live Facebook, niko nafuata mahubiri.
Oh. Ndio.
So nashukuru Mungu tena kwa hii pumzi ya uhai anatupatia na ngaliki natubariki ndani ya familia, na nashukuru kwa kanisa hii kwa yote mnafanya, maombi mnatutumia, prayer line ya yenye tunafataka every Tuesday and Thursdays, tunashukuru sana.
Amen. Amen. Amen.
Na hii mwaka ni ndoa yangu, nitakuwa ndani ya kanisa hili. Na
Ngoja, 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 ngoja. Ngojea. Ndoa kwa Faransa tunasemaje? Nyie msiojua.
Maraj.
Na nyie msiojua mnajua Faransa ndoa mariage. Eh? Sasa kama ni mtoto wako anataka mariage, si unashangilia pale kama vile dunia imefika mwisho? Hebu tupige vigelegele ba. Come on, vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Na sio vile tu, ile ndoa, ile mariage inafanyikia hapa. Kwa wale boda ambao hujakula sombe siku mingi, ile siku ni siku ya kukula makayaba. Eh?
Maka yako.
Makayaba. Eh? Itakuwa hatari siku ile. Bwana asifiwe sana. Mwangalie mwenzako mwambie, Haujaonesha vizuri, mwambie, Usikose. Endelea mama.
so reason why mnifanyizia humu is because Pastor Nnunu na Pastor Donna, you are an inspiration to my life. Nilianza waona tangia I came in USA. I loved you the first time you came to my house. You're the first pastor mwenye ulifika kwetu sasa tuliingia Marekani, ukakia ukatupokea.
Hallelujah.
So haujui au nijui, lakini mimi niliendelea kufata until now.
Hallelujah. Hallelujah.
Siku yake ndani ya kanisa, lakini I make sure nikuwe live Facebook na nyie every single Sunday. Na Mungu aendelee kubariki kanisa na bariki kila mmoja ndani ya kanisa, na Pastor Nnunu na Pastor Donis.
Amen. Ndio.
Mungu aendelee kuwabariki.
Amina, amina. Vigelegele kwa Yesu. Sasa mama, niko na unataka kusema kitu mama?
Alikuwa anasema seme Mungu lombe.
Tuombe mtoto yeye. Sasa kabla tujaombea mtoto, mimi niko na swali. Wale vijana ambao mama, sasa batoto wa kike bameisha wote?
Mimi nabakia na umoja.
Bao moya.
Last born.
Okay. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Mungu atabariki tu.
Ndio.
Amina, amina. Basi tutakwenda sasa kuomba kwa ajili ya mtoto. Lakini kama mama unataka kusema kitu kabla tuombea mtoto,
Ni furaha tu juu kwa alikuwa anapenda ndoa, donc balikuwa wanapenda ndoa ifanyikane fasi ingine.
furaha tu.
Nikasema mie njo mama, bwanangu alishakufa na lazima mtoto anafataka kwenye mzazi yake iko. Niko na kanisa mahali kwenye mimi naombeaka, na ndoa ya mtoto wangu mimi nataka ikuwe pale kwa ile kanisa mahali mimi naombea.
Ndio. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ninamwomba Jio kwenye keyboard, niwaombe wote kwa heshima tusimame, maana ni saa ya kumbariki mtoto mchanga, tumuoneshe upendo mtoto mchanga katika jina. Nimwombe Elder Gladys apate kuja pia hapa mbele. Ninaomba kila mmoja hapa ndani asimame. Nimwombe Mama Helene apate kuja pia tushirikiane. Nimwombe Halima pia apate kuja.
Macho kidogo. Roho Mtakatifu karibu sasa. Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kuwa umeleta zawadi nzuri sana kwa familia, tukiwa tunajua ya kwamba wapo wazazi wengine hawakupata neema ya kushika watoto wao, lakini wewe Mungu umetenda muujiza, umepatia mtoto mzuri kwa wazazi hawa, kwa familia hii. Na sasa Bwana, tunamleta mtoto mikononi mwako, tunamuweka wakfu mtoto mikononi mwako. Mungu uliyetoa, kwa jina la Yesu tunamfunika mtoto na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Asante kwa mtoto mzuri, tunamfunika na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Pasiwepo ulozi, pasiwepo maneno ya kichawi, pasiwepo ubaya utakaofanyika kwa mtoto kwa jina la Yesu. Jehova, oh Mungu wetu mwema, oh Baba, asante, ukamlinde mtoto kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Tunamfunika mtoto na damu ya Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jehova, mlinde mtoto wetu, mlinde, mtunze mama yake. Tunamwombea mama yake, tunamwombea mama, utamlinda, utamwepusha na mabaya kwa jina la Yesu. Mlinde mama yake, damu ya Yesu, tunamfunika na damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Walinde, walinde Jehova, katika jina la Yesu. Tunampaka mafuta mtoto sasa, tunampaka mafuta mtoto katika jina la Yesu. Tunampaka anointing oil mtoto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Jehova, katika jina la Yesu tumemkabidhi mtoto mikononi mwako sasa. Wewe ukamlinde, wewe ukamlinde, ukamwepusha na magonjwa, ukamwepusha na vifo kwa jina la Yesu, ukamtunze kwa jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Asante kumlinda mama yake, asante kumlinda mama yake kwa jina la Yesu. Asante kumlinda, asante kumrudisha, asante Jehova, ukampiganie, ukambariki zaidi, bariki maisha yake kwa jina la Yesu, bariki maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki familia nzima, tunaibariki familia nzima, tunaibariki familia nzima. Jehova, tunabariki familia nzima kwa jina la Yesu.
Kwa maana mimi ni Mungu wako, shatarabohosha yekerebesotoramaya mandiosha. Mimi ni Mungu wako, na wakati mwingine unahesabu makosa yako, lakini mimi ni Mungu.
Tumia kwa utukufu wangu, nitakutumia kwa utukufu wa jina langu, asema Bwana wa majeshi. Orabashando yekerebelebosa. Namsikia Bwana asema, kwa maana wewe ni zawadi kwa mama yako. Wewe ni zawadi nimempa mama yako. Shata yeketera bosataya yekobashando bokorabasaya. Nimekushika mwanangu, nimekushika kwa mkono wangu. Wewe ni wangu, upitapo katika maji mengi, upitapo katika maji mengi, hata pale ulipokosea nilikushika na bohosha. Wewe ni wangu, asema Bwana wa majeshi.
Katika jina la Yesu. Pokea utukufu Bwana. Inua mikono juu, mshukuru Mungu. Inua mikono juu, mshukuru Mungu. Asante, asante Bwana. Asante, asante Mungu wetu. Pokea sifa zote Baba. Pokea sifa zote Mfalme. Tunakupenda Yesu, tunakushukuru Mungu wetu mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki sana. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna, hebu imba, Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, tena makofi kwa Yesu. Haleluya! Pigie Mungu makofi, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Haleluya! Sijaona kama wewe Jehova. Haleluya, haleluya. Nakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu kwa ajili ya neno. Makofi tena kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako na kulitukuza tena, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa uweza wote.
Wewe ni mwanzo na mwisho. Wewe ni Alpha and Omega. Jiangusha mikononi mwako tena Bwana. Tuko mahali hapa, sema nasi, sema na watu wako kupitia kinywa changu Bwana, katika jina la Yesu. Ukakitakase kwa utukufu wa jina lako. Sema na watu wako Bwana, kwa jina la Yesu, wafunulie zile hazina zilizofichwa, maana ndani yako kuna hazina zimefichwa, maana ndani yako kuna vitu vimefichwa na wewe, mpaka wewe Mungu ukitufunulia, mpaka wewe Mungu ukitufunulia mambo hayo ndio tunayajua. Katika jina la Yesu Kristo, tufunike na wingu lako Bwana. Ninakuomba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana ukatuatamie, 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 kama ulivyosema ya kwamba mbingu zimefunguka. Asante kwa sababu neno lako ndio wewe mwenyewe. Karibu mahali hapa kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kunipa nafasi hii tena ya kuweza kusimama mbele zenu na kushare na ninyi maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pia nimefurahi kuona nyumba ya Mama Kolutu. Furahi kuwaona watoto wako, na mfahamu tu yule mdogo msichana. Lakini it's good to see all of you. God bless you so very much. Hallelujah.
Hallelujah.
Hakika mkono wa Bwana u juu yako wewe ambaye uliingia kwenye koma na ukatoka.
Ndio.
Hallelujah.
Jesus.
Nampenda sana Yesu kwa sababu Mungu huwa haangalii makosa yetu.
Hallelujah.
Sisi wanadamu huwa tunaangalia ni wapi tumeteguka, ni wapi tumeanguka. Lakini toka misingi ya ulimwengu kuwekwa, akiwa amekuchagua, amekuchagua tu.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nani anajua ya kwamba Mungu huwa anawekaga alama watu wake? Huwa anawaweka alama. Hallelujah. Hallelujah. Huwa anawaweka alama watu wake. Na wewe ukumbuke ya kwamba umewekwa alama na Yesu. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hata wale watu wa shetani katika siku za mwisho watawekewa alama ya 666, alama ya mpinga Kristo. Hallelujah. Kwa hiyo hata wewe uko na alama. Mapepo yakikuangalia anajua ya kwamba wewe ni wa Yesu. Hallelujah. Wakati mwingine unaweza ukawa na wasiwasi, lakini pale ulipompa maisha yako Yesu, yeye alikuwa very serious na maisha yako. Hallelujah. Ulipompa Yesu maisha yako, alikuwa very serious na maisha yako. Glory to God. Hallelujah. Nina furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Pia nina furaha kumjua Yesu. Hallelujah. Pia nina furaha kwa neno ambalo amenipa. Mimi huwa siwaletei neno ambalo mimi mwenyewe sijalila kwanza. Huwa sikuhubiri kitu ambacho mimi mwenyewe sijakipitia kwanza. Kwa sababu nikikuhubiri kitu ambacho sijakipitia, siku nikikipitia ninaweza kupata nikaa kwenye utata. Lakini huwa ninakuelezea kitu ambacho yamkini ndo nimetoka au ninatoka au nimeingia. Hallelujah. Kinakuwa kina make more sense. Hallelujah. Glory to God. Umeona pale ambapo unamuonya mtoto wa mwingine ambaye yuko teenager, lakini wewe una tutoto tudogo dogo bado hujajua mambo ya watoto wakiwa teenagers. Halabosaya. Hallelujah somebody. Yesu alikuja kutukomboa toka kwenye giza. Manake kwa siku tatu Yesu alipita kwenye giza. Kwa siku tatu Yesu alipita kaburini. Kwa siku nzima alipigwa. Hallelujah. Kwa hiyo anaweza kaongea na waliopigwa na wakamsikiliza. Hallelujah.
Come on.
Oh, nakupenda Yesu, kwa maana uko mahali hapa asubuhi ya leo. Neno linalokwenda kufundisha asubuhi ya leo, nguvu iliyoko ndani ya chakula cha rohoni. Nguvu iliyoko ndani ya chakula cha rohoni. Nguvu iliyoko ndani ya chakula cha rohoni. Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu iliyoko ndani ya chakula cha rohoni. Roho Mtakatifu, libariki neno lako. Ipo siri kubwa sana ndani ya chakula. Haleluya.
Iko siri kubwa sana ndani ya chakula. Ili somo ni zuri sana kwa Waafrika, linaweza lisifiti sana kwa mataifa ya Ulaya, lakini ni somo zuri sana kwa mataifa ya Afrika. Na ninajua kwamba neno la Mungu halibagui. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Lakini hili neno linawafaa sana Waafrika. Na tukimaliza ndio tutajua kwa nini linatufaa sana Waafrika. Ingawaje Biblia yangu inaniambia ya kwamba kilichofanya ulimwengu ukawa hivi ni chakula. Kwa maana kuna mtu aliambiwa asile chakula, asile mti wa katikati, lakini yeye akaula. Swali langu ni kwamba chakula kinahusiana nini na mambo yako ya kiroho? Chakula kinahusiana nini na maisha yako ya kiroho? Chakula kinaliwa kimwili, lakini kinaleta madhara ya rohoni. Haleluya. Tunaona ya kwamba watu wakitaka kuwadhuru wengine wanatumia chakula. Ndani ya chakula kuna siri. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaumkata mkate, akaumwega mkate, alafu akaunenea maneno. Ule mkate ukabadilika ukawa mwili wake, na ile juisi ikabadilika ikawa damu yake. Kuna siri ndani ya chakula. Chakula kikinenewa maneno kinakudhuru. Haleluya. Glory to God. Kuna siri gani ndani ya chakula? Haleluya. Neno chakula limeandikwa mara 395 ndani ya Biblia. Neno chakula limeandikwa mara 395 ndani ya Biblia. Yaani neno chakula limeandikwa zaidi ya neno usiogope. Kwa sababu neno usiogope nafikiri limeandikwa mara 365. Lakini neno chakula limeandikwa mara 390 na ngapi? 90? Amen. Kumbe mnanisikiliza. Napenda tuongee pamoja ili tuweze kuengage together. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba neno chakula, inashangaza kwamba Mungu alipomuumba tu mwanadamu, kabla mwanadamu hajatenda dhambi, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, chapter 1 verse 26, Mungu alipomuumba mwanadamu hapo hapo akamwambia atakuwa anakula nini. Hakumwambia swala la kumwabudu yeye, lakini alimwambia kwamba utakula nini. Haleluya. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Mstari wa 30. The next chapter. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Ipo siri kubwa ndani ya chakula. Kila chakula tunachokiona kina uwezesho wa rohoni ama kutoka kwenye ulimwengu wa nuru au wa giza. Chakula kinaweza kuwa ni cha kimwili lakini kikakudhuru rohoni. Chakula kinaweza kikatengenezewa afu kikanuiwa maneno. Ndio maana Biblia inasema kila ulapo chakula ukitakase, kwa sababu chakula kinaweza kikawekwa unajisi na wewe usijue. Chakula kina uwezo wa kubadilisha mind yako. Ukaingia ndani ya nyumba ya mtu alikuwa na mambo ya kukwambia, na wewe moyo wako ulikuwa haukubaliani naye, lakini ukishakula chakula mezani pamoja na yeye akakwambia maneno mawili matatu, ukiondoka umekuwa kama yeye. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Danieli, Danieli alipokuwa amechukuliwa kwenda kukaa mateka, Walipokuwa wamechukuliwa kuwa mateka, Shadrach, Meshach and Abednego wakawa wamechukuliwa mateka, kwa maana Israeli ilipigwa, vita vilipiganwa na watu wakachukuliwa mateka. Biblia inasema ya kwamba walipoingia katika ile nchi walikuwa wanajua ya kwamba wahitaji kumwabudu Mungu mwingine, na walijua ya kwamba mataifa mengine yanaabudu miungu mingine, na sio tu yanaabudu miungu mingine, vyakula vyao wamevitoa kwa miungu yao. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba mfalme alipotaka Daniel, Meshach na Abednego wale chakula, walisema hapana, kwa sababu chakula chao kiko kina miungu. Tukikila hiki chakula kitatufanya tuache kuona. Tukila hiki chakula kitatufanya tusione Mungu wetu kama ni Mungu mkuu. Tukila hiki chakula, kwa Kiingereza kinasema kitatu desensitize. Yale mambo ambayo ni sensitive kwa Mungu wetu tutaanza kuyachukulia juu juu. Kwa hiyo Danieli akasema hatutakula hiki chakula. Akamuomba yule ambaye amepewa hiyo kazi, akamuomba wao wapewe tu mtama. Kwa hiyo wakapewa mtama. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba yule mfalme hakuwa anataka Shadrach, Meshach na Abednego watumie majina walikuwa wametoka nayo kwa Mungu wa Israeli. Akawabadilisha na majina. Unasikia habari ile? Aliwabadilisha majina kwa sababu alikuwa anataka wafanane na watu wa pale. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walimjua Mungu wao, wakakataa kula kile chakula. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia atakula nini. Alafu mwanadamu alipoanguka aliambiwa atakula nini. Alafu maji yalipokuja yakaimaliza dunia wakati wa Nuhu, Mungu akawaongezea wanadamu watakula nini. Wakati ule aliwaambia ya kwamba kwa sababu kumekuwa na njaa mtakuwa mnakula wanyama. Lakini Mungu akawaonyesha wanyama gani wako najis na wanyama gani sio najis. Nampenda Yesu, haleluya. Akawaambia kipi chakula ukila utaishi muda mrefu na kipi chakula ukila hautaishi muda mrefu. Alimwambia Eva ya kwamba ukila mti huu, hakika utakufa.
Jesus.
Kwa hiyo tunaona dhambi iliingia duniani kwa sababu ya chakula. Oh. Anayekuambia umeokoka, umeoshwa kwa damu ya Yesu, umewekewa ulinzi, alafu huko hauko mwangalifu kwenye chakula, anakuchezea akili yako. Nilikotoka mimi waliniambia ukioshwa kwa damu ya Yesu, ukatakaswa kwa damu ya Yesu, ukawa na nguvu za Mungu, hata yoyote akikuwekea kitu chochote kwenye chakula hakitakudhuru. Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba inabidi niishi maisha ya kujitakasa, kwa maana huwa tunataimiana na shetani. Anasema usimpe shetani nafasi, kwa maana ni wengi waliookoka waliwekewa sumu kwenye chakula wakafa. Ni wengi waliookoka waliwekewa sumu kwenye chakula wakabadilishwa maindi zao. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mchezo na chakula, lakini kipo chakula cha rohoni. Kipo chakula cha rohoni. Na ninajua Wakristo wengi nikiwauliza chakula cha rohoni ni nini, mtaniambia ni neno la Mungu, si ndio? Ni kweli kabisa. By the revelation, kwa mafunuo chakula ni neno la Mungu. Sasa ngoja twende kwenye neno la Mungu. Chakula cha rohoni ni neno la Mungu, lakini kuna chakula kingine ambacho kinaweza kikadhuru roho yako au kikakipa uzima roho yako. Haleluya! Kuna siri kubwa ndani ya chakula. Biblia inasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mwanadamu alipoumbwa, shetani cha kwanza alimjaribu Eva na chakula. Mwanadamu alipoumbwa, cha kwanza alijaribiwa na nini?
Na chakula.
Napenda kusikia sauti zenu. Alijaribiwa na nini?
Chakula.
Na wakati Yesu anapita kwenye majaribu, alijaribiwa na nini?
Chakula.
Kwa nini chakula? Haleluya. Kwa nini nguvu za giza huwa zinakimbiaga kwa wamama matumboni? Kwa nini wanaovamiwa na mapepo wengi ni wanawake?
Na kwa nini mapepo huwa yanakimbilia kukaa tumboni? Yanakimbilia kwenda kukaa kwenye uzazi. Kwa nini? Kwa nini wabaya wakitaka kukudhuru wanakimbilia tumboni? Wanaharakisha haraka sana kitu kiende wapi? Kiende tumboni. Maana wanajua kikienda tumboni system yako yote itavurugwa.
Mungu.
Ndani ya chakula kuna siri ambayo Wakristo wengi hatujui. Wakristo wengi hatujui. Watu wengi wameharibiwa na chakula. Watu wengi wamekuwa destroyed na chakula. Kuna wengine wamepewa vitu vibaya. Waliokupa wanahesabu miaka 10. Kwa sababu walichokupa kinafanya kazi kwa miaka 10. Kwa hiyo wewe unajiona uko mzima, lakini kumbe wameweka kitu tumboni. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeumba mwili. Aliumba minofu, mifupa. Unapomwita anaingia tumboni, alafu anafanya kazi yake. Unapokuwa unanena kwa lugha, kwa wale ambao mnanena kwa lugha, unasikia tumbo linafanya kazi. Wakati mwingine ukinena sana kwa lugha, unasikia tumbo, mishipa ya tumbo inakuwa inakaza. Haleluya.
Haleluya.
Twende tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Haleluya. Thank you. Ningependa tusome pamoja. Jitahidi sana usiibiwe maindi yako na shetani. Usiibiwe maindi yako na shughuli za kila siku. Ziache shughuli za kila siku pembeni kwanza. Kwa dakika 30 umpe Bwana masikio yako. Tusome pamoja.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zenu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe na wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakalala wote wakanywa kinywa, kwa maana walimnywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani.
Tusome tena kuanzia mstari wa kwanza
Kwa maana ndugu zangu,
pamoja. Ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
mkose kufahamu ya kuwa.
Kama unaweza kuweka wingu,
Piga mstari.
piga mstari kwenye Biblia yako, chini ya wingu. Wote wakapita kati ya bahari. Mstari wa pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho. Mpaka hapo kwanza tutulie. Chakula cha roho ni neno la Mungu. Lakini hapa anaongea mana. Unaona mana? Wakati wana wa Israeli walipokuwa miaka 40 jangwani, Biblia inasema ya kwamba Bwana aliwapa mana. Ile mana ilikuwa ingii rohoni straight. Ilikuwa inapita mdomoni kwanza.
Alafu ndio inaingia tumboni. Kwa maana ni kitu kimetoka katika ulimwengu wa roho kikapita ndani ya mwili wako afu kikafanya kazi. Kwa utaratibu wa kisayansi, mwanadamu hawezi kula chakula cha aina moja miaka 40 asipate kisukari. Mwanadamu hawezi kula chakula cha aina moja miaka 40 asipate magonjwa. Lakini hawa walipewa chakula, walikula kwa miaka 40, na kile chakula kilikuwa na nutrition zote. Hakuna aliyeugua, hakuna aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaweka nini ndani ya chakula? Na shetani anaweka nini ndani ya chakula? Shetani hana kitu alichokitengeneza. Kila kitu ambacho shetani anakitumia amekiiba kutoka kwa Mungu au amekikopi kutoka kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Chakula kiliumbwa ili kuweka uzima ndani yako, ili ukila chakula uweze kukifanya kile ambacho Mungu anataka ukifanye. Kwa maana nyingine, uweze kufanya kusudi lako duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona kuna vyakula vya aina kama tatu: vyakula vya rohoni, vyakula vya mwilini na vyakula vya kiroho ambavyo vina connect na neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akimpa Yesu maisha yake alafu asisome neno la Mungu, au kama hajui kusoma asisikilize neno la Mungu, kwa sababu kuna wale ambao wameokoka lakini hawajui kusoma. Bado unaweza ukasikiliza kwenye YouTube Biblia nzima, kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Usiposoma neno la Mungu hautakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo ninaongelea chakula, chakula kabisa. Amen.
Amen.
Hallelujah. Ninaamini mpaka hapo nimeeleweka.
Ndio.
Amen. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kwenye Biblia kuna neno shetani mara 51. Kuna neno mapepo mara 142. Nitarudia tena. Kwenye Biblia kuna neno shetani mara 51. Kuna neno mapepo mara 142. Alafu kuna neno ibilisi mara 59. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Chakula ni ajabu kwamba Mungu akitaka wewe umtafute kwa bidii, utafute uso wake, anataka ukae mbali na chakula. Kwa nini? Kwa sababu chakula cha natural kinafidi mwili. Mwili unapingana na roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwili ukishiba, maisha yakiwa mazuri, yana jinsi ya kupinga tabia ya kufunga funga. Tunamuona Daudi, Biblia inasema kwamba Waisraeli walipoanza kupigwa, akaweka chakula pembeni, akamtafuta Mungu ili waweze kushinda. Bwana alisema na mimi juzi kitu kikaniogopesha sana. Nisikilizeni kwa makini sana. Bwana alisema na mimi kwamba Wakristo wengi tukifunga, tunafunga kwa sababu tunapita kwenye matatizo. Tunafunga ili watoto wetu wafunguliwe. Tunafunga kwa sababu umemuona mume wako anaweza kuwa anachukua njia nyingine. Tunafunga ili Nguvu za giza zisituguse. Tunafunga ili kumshinda yule adui. Lakini Bwana akasema na mimi neno hili. Ni mara ngapi umefunga ili nitoe vitu nisivyovipenda ndani yako? Kuna vitu viko ndani ya maisha yako Mungu sivipendi, na havitoki bila kufunga na kuomba. Kuna tabia ziko ndani yako sizipendi. Hata kama unanena kwa lugha sizipendi. Hata kama unatoa unabii sizipendi. Hata kama una karama sizipendi. Hata kama ni mchungaji sizipendi. Hata kama ni mwinjilisti sizipendi. Hata kama ni mtumishi wa kanisani. Kuna vitu ndani yako ninavichukia mimi Mungu, na havitoki bila kufunga na kuomba. Kwa hiyo unapokuwa unafunga na kuomba, niambie Mungu, anza na mimi kwanza. Anza na mimi. Nifanyie operation kwanza. Nifanyie operation kwanza. Biblia inasema pale neno kubwa sana ya kwamba walikula chakula kimoja, wakanywa kitu kimoja, lakini kuna wengine walishindwa kuingia. Hiyo ndo kukwambia kwamba huwa tunapata ubatizo mmoja na tunaokoka limoja na tunakula chakula cha Bwana kimoja na tunasikiliza neno. Unaona hapa tuko watu wote tunasikiliza neno kwa pamoja, lakini neno nalo lisema linaweza kumponya mwingine, mwingine lisimponye.
Ndio. Kweli.
Jumapili tutakaporudi, mwingine atakuwa anakumbuka, mwingine atakuwa hakumbuki,
Kabisa.
kwa sababu mwingine amekuja kanisani kuongeza namba kwenye kiti.
Ndio, ndio.
Mwingine amekuja kanisani kwa sababu ameambiwa na mama yake aje kanisani.
Ndio.
Mwingine unajua anakaa kanisani afu naangalia vijana wetu wanavyoenda chooni na kurudi. Wewe tunakaa masaa mawili chooni, unaenda mara tatu kufanya nini? Unakaa kanisani, yani mtoto anaenda chooni anarudi, anaenda chooni anarudi, na akirudi yuko kwenye simu. Yuko kwenye nini? Kwenye simu. Yuko kwenye nini? Yuko kwenye simu. Mwanangu ukiwa kwenye simu nikirudi nyumbani nakubutua. I don't play with you, nakudunda ngumi. Mnanisikia watoto wangu na watoto wanne. Ingia kanisani niwe na ubidi, shika simu uone. Utanijua mimi ni nani nyumbani. Sikumzalia shetani mimi.
Come on.
Hela boshai. Tunakuja kanisani, tunakaa masaa matatu. Lazima tuwaambie watoto wetu wajue kumheshimu Mungu.
Kabisa.
Mtoto yuko na simu chooni, kurudi ndani, kushika nguo kwenda chooni na viatu virefu.
Jesus.
Ukitoka hapa kuna mwanaume anakusubiri kufanya
Ndio.
umeenda.
Ndio. Sema.
Umeenda. Kwa nini? Kwa sababu usikizi maonyo ya Mungu.
Rudia tena.
Umekuja kanisani kutoa sura.
Usikilizi?
Usikizi maonyo ya Mungu.
Yesu.
Una uwezo wa kuchagua nguo utakaovaa Jumapili.
Ndio.
Lakini hiyo Jumapili ukiulizwa ulifundishwa nini ukumbuke.
Yesu, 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 Yesu. Sema tena hilo.
Una uwezo wa kuchagua Jumapili nitavaa hiki, Jumapili nitavaa kile, Jumapili nitavaa vile, nitafanya hivi. Lakini neno likisomwa hulikumbuki.
Yes. Yes.
Hulikumbuki.
Yes. Bembeleza.
Kanisa limekosa hiki kidole hiki. Kanisani kuna karama hizi: mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, nabii, apostle. Apostle ni kwa Kiswahili mtume. Hakuna mtu evangelist, prophet, apostle, pastor and a teacher. 5. Siwezi kushika kikombe kama kidole sina.
Ndio.
Hiki kidole kama kifanyi kazi, nitashika? Sitaweza kushika. Hizi karama tano zisipofanya kazi kanisani, huwa tunapoteza maneno ya Mungu. You can hold the word of God. Hauwezi kulishika neno la Mungu ndani yako. Na kwa bahati mbaya ni kwamba by experience waliokuwa na umri mkubwa na waliopitia mengi Kuwa ni yatima au kuna shida inamsumbua. Nimewachunguza hata sisi wenye waume na wake, tuna tofauti tunavyomtafuta Mungu kama wajane. Wajane hawamtafuti Mungu kama sisi tulioolewa, Pastor Donis.
Mungu wangu we.
Hatuna machozi kama wale ambao hawana waume.
Yes. Yes.
Nimewaangalia single mothers.
Yes.
Nina ushuhuda single mothers ambao wanamtafuta Mungu day and night kwa sababu tu hawana wanaume. Si tuliokuwa na wanaume na waume tuna sehemu ya kuegemea, una sehemu ya kupumulia.
My God, my God, my
Lakini mume wako huyo huyo aonyeshe atakuanza ndogo ndogo, utakuwa mwombaji mpaka watakushangaa.
wa kimataifa.
Huyo huyo mume wako, kwa sababu inakuwa kama tegemeo linataka kudisappear hivi.
Kweli? Ndio. Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba nisipoteze pointi yangu.
Come on. Good.
Tumche Mungu, tuepukane na uovu.
Aha.
Vijana, hata kama uko Marekani haujafika mbinguni bado.
Ha.
Haujafika mbinguni bado, haleluya.
Hallelujah.
Bado kuna mambo mengi yanakusubiri mbele.
Jesus.
Namuogopa Mungu kwa sababu sijui kesho yangu.
Ndio.
Sijui kama kesho yangu nitakuwa ndani ya wheelchair. Umewahi kuwaona watu watembea na wheelchair?
My God.
Hakujua kama atapataga ugonjwa watakala miguu, watakata miguu, hujui.
Ndio. Ndio. My God.
Unanisikia?
Ndio.
Kwa hiyo mche Mungu na uogope uovu. Nilikuwa nawaza, mimi nimekuzwa kwenye mazingira ambayo nilipokuwa mdogo niliishi bila mzazi mmoja. Alafu nilipokaribia kuwa mkubwa mkubwa nikampoteza na mzazi wa pili. Kumtafuta Mungu kwangu huwa sipapasi. Na mume wangu anajua, you don't have to remind me.
Ndio.
I didn't get saved ili niolewe na wewe. Sikuokoka ili niolewe na wewe. Na wala sijaokoka ili wakusanye wa Kristo. Kwa sababu najua niko responsible na my spirit. Hallelujah somebody. Shetani anapofight, ayayaya.
God.
Mume na mke wameoana lakini wana vita vya kiroho tofauti.
Tofauti. Jesus.
Wana ulimwengu wa roho wawili tofauti. Kama mlikuwa mjui. Kama ulikuwa unategemea maombi ya mume wako, badilika haraka sana. Kama ulikuwa unategemea maombi ya mke wako, badilika haraka sana, kwa sababu nyinyi ulimwengu mbili tofauti za kiroho.
Jesus.
Mbili tofauti, vita viwili tofauti.
My God.
Mwenzio mama yake alikuwa mchawi, wewe hakuwa mchawi. Vita viwili tofauti.
Ndio.
Kuna vitu wewe upigane navyo, yeye anapigana navyo.
Ndio.
Mnanisikia watu wa Mungu? Na hatuwezi kuacha kuongelea ufumu na uchawi, kwa sababu maisha yetu Afrika nusu yake ni uchawi, hakuna chochote.
Jesus.
Shida nyingi, matatizo mengi, magonjwa mengi, tumesukumiwa na nguvu za uchawi.
Come on. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuziongea.
Come on.
Hata kama tumekuja Marekani hatuwezi kuacha kuziongea. Tuko Marekani na tunasumbuliwa.
Yes.
Kitu napigwa kutoka huko.
Kitu napigwa inavuka bahari. Walisemaga zamani havivuki bahari, vinavuka. Haleluya.
Cheza wewe.
Tutarudi kwenye chakula. Lakini ningependa kuwaambia watoto wetu, na siwezi kuongea nimepiga magoti, lakini na remind watoto wetu, muwe na njaa ya Mungu. Muwe na njaa ya Mungu watoto wetu. Tumekuja kwenye nchi na kila kitu. Kama mamako hana hela, government inakupa chakula. Kama mamako hana sehemu ya kukaa, government inaweka, inakupa nyumba ya kukaa. Lakini American government is not God. American government haishiki afya yako. Kwa hiyo kuna nyakati inabidi umuogope Mungu. Tumekuja Marekani, kila kitu ni rahisi. Ukimwambia mtu kuomba anajivuta. Yesu wangu nisaidie, Mungu wangu. Naogopa kuwakwaza, kuingia chini ya ngozi zenu. Najiheshimu sana. Ukimwambia mtu kuomba ni shida. Ukimwambia mtu kuja kwenye mkesha ni shida. Inabidi umkumbushe mtu ni kuomba. Mbona ukumbushwagi siku ya kulaga wewe? Mbona ukikukaribisha kwenye harusi wewe usahauki? Tunachezeaga Mungu, nawaambieni, tunamchezeaga Mungu. Mungu nisaidie.
Jesus.
Kila kitu kuhusu Mungu lazima ukumbushwe. Hamuogopi?
Nasikitisha sana.
Watu watatafuta ride ya kwenda makazini, lakini kija kanisani hana ride. Pastor, can you come and pick me? Siku zingine nani alikuwa anakupa ride?
Aha.
Una miaka mingapi Marekani? Na waelewa kina mama ambao hawaendeshi. Kwa sababu kina mama, mimi nimekuja Marekani pasa nikaa karibia 5 years siendeshi gari. Naogopa. Hata hiyo siku yenyewe niliendesha gari, kasi nilipataga ajali, wakanisukuma niende nikachukue driving license. Nilikuwa najiendeshea zangu bila driving license. Siku moja nikagonga hivi nusura niende jela, nikasema sasa inabidi niendeshe. Naongea kwa vijana,
Nitawashuhudia baadaye.
utawashuhudia baadaye. Naongea kwa vijana. Mchungaji aje kukupa ride kukuleta kanisani, hauoni aibu? Una marafiki zako chungu mzima wanao drive. Sehemu zingine ukienda wewe unafanyaje? Na simuongelei Pacific, yuko wapi Pacific? Pacific tutakuja kukuchukua juu, tunataka uje kupiga drums. Siongee vya vile. Naongea kwamba we mwenyewe haujitumi. Kama wakuja kukuchukua na wewe uende kanisani. Nyie Wakristo nyie. Kazini nani anakulamusha?
Hakuna.
Nani anakukumbusha kuhusu kazini?
Subutu. Nani anakukumbusha? Una bills.
Na hatuangalii kama kumpa Mungu sehemu yake kikumi ni muhimu. Kila kulipa bills ni muhimu. Lakini hata nikikosa hela kanisani ya sadaka haina shida.
Ndio. Ni hivyo. Ni hivyo kabisa.
Hata tukisema tunapenda Mungu, we mwenyewe ikala mwenyewe. Batoto hawaendaki kanisa. Batoto hawaombagi. Jamani, tuna raise kids for the devil. Hausukumi watoto kufunga na kuomba.
Yesu.
Lakini mkumbuke tulipokuwa Afrika walikuwa wanaingia kwenye mambo ya mila. Siku ya ngoma watoto wako wameenda. Kuna kitu kimewaingia na walikula chakula kule.
Mungu wangu.
Huku hakuna muyomba, hakuna shangazi, hakuna nini. Ni wewe mwenyewe unasukuma watoto kwa Mungu.
Ndio.
Wanaishi kama wewe unavyoishi. I'm telling you, mtoto hawi tofauti na mzazi wake. Ngoja niweke vizuri uelewe. Sina maana kwamba mtoto wangu akitenda dhambi na mimi natenda dhambi. Kwa sababu kutenda dhambi ni chaguo la mtoto.
Kweli.
Mama anaweza akawa anaishi maisha matakatifu na baba, mtoto akachagua.
Ndio.
Lakini nasema hivi, unavyojaza Mungu ndani yake na jinsi mtoto anavyomwogopa Mungu na jinsi mtoto anavyoshughulika na mambo ya Mungu.
Ndio.
Tunawafundisha watoto wetu wajue kupika ili wakawapikia waume zao. Hawajui neno la Mungu hata kidogo.
Ndio. Wanajua mapishi.
Mtoto ana sifa ya kupika na unayempikia anatoka nje ya ndoa vile vile pamoja na chakula.
Unaona eh?
Unasikia habari? Kwa sababu tunawaandaa watoto na maisha ya dunia hii, lakini hatuwaandai watoto kwa internal maisha ya mbele. Hatuwaandai internal, hatuwaandai. Lakini Waislamu wanafanya pande zote mbili. Mtoto anafundishwa huku, mtoto anafundishwa huku, mtoto anafundishwa huku, mtoto anafundishwa huku. Kwa Wakristo aidha ni wa kiroho sana, vya chakula hajui, au ni vya kichakula, vya kiroho hajui.
Waislamu na nyewe wenyewe washahidi. Katoto kadogo kako na kanzu. Kapo tu na kakofia. Na kakofia. Kakivua katapigwa kweli. Sisi watoto wetu sasa suruali inashuka. Inashuka kidogo. Si ndio? Wanaanza kutembea.
Ni kama tukija kanisani, wazazi ndio wa kiroho. Mwa hii kanisa yetu hii, mimi naichunguza. Wazazi ndio wa kiroho. Watoto wanakuja tu kututia moyo, nitumie neno zuri. Wanakuja kututia moyo. Lakini tumuombe Mungu watoto wapate njaa.
Haleluya.
Na sisemi kwamba hawana challenges. Nina teenagers wana challenge kweli kweli, challenges nyingi sana. Na challenge hizo unazopitia si hatukupitiaga.
Ndio.
Challenge na aina ya mapepo wanaopitia watoto wetu ni ya hatari.
Tena sana.
Ni ya hatari.
Na fimbo peke yake haiwezi kufanya.
Baba Doni, hata fimbo yenyewe siku hizi hatutumii kwa sababu unaweza ukaingia kwenye matatizo kwenye nchi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni neno la Mungu na maombi
Kabisa.
na kumwambia mtoto nyumbani kwa Mungu ni nyumbani kwa Mungu. Ukisema clap your hands, mtoto anakuangalia tu, hapigi makofi. Unasema kama niongea Angle, kama ni unaongea Swahili.
Jesus.
Tunashangiliaga wapi Mungu mandugu? Tunaombaga wapi kama kanisani huwezi kushangilia masaa mawili ukaomba ukafurahi? Wewe nyumbani unaomba kweli we? Haleluya.
Jesus.
Mungu atusaidie.
Kweli kabisa.
Mungu atusaidie. Hauhitaji kuwa na magonjwa ndio uanze kumtafuta Mungu.
Kweli.
Hahitaji kuambiwa kama kuna shida fulani uanze kumtafuta Mungu. Hata kama kila kitu Marekani mnapewa. Namuomba Mungu sana watoto wetu, Mungu ajifunue kwenu.
Kweli.
Mnajua kama nitasema hili mnisamehe, watoto wa Kimarekani kuwafanya wajazwe na Roho Mtakatifu ni kazi.
Kweli, kweli.
Kunena yo ni kazi kuwafanya watoto wanene, kwa sababu wanaotumiaga akili sana ni kazi kunena.
Kweli. Kweli, ni kweli.
My God.
Si wadanganyini.
My God.
Watu wengi wenye akili sana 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 anasema shetebohosha ndo nini? Ndo nini sasa? Kwa nini nasema kitu ambacho sikielewi?
Wanauliza yeye. Shika boshai.
Kuna yule alimuuliza baba yake, what is shika boshai, shika boshai?
What is shika boshai?
Kila wakati tukienda
Nakusikia tunasema shika boshai, shika boshai.
tukirudi nyumbani, we baba unasema shika boshai, shika boshai. Alikuwa anasoma shule ya Kikristo. Nikienda shuleni asubuhi, mwalimu shika boshai, shika. What is that shika boshai? Tusipowang'ang'aniza watoto, na watoto ni watoto tu, watapenda kufata vitu ambavyo sivyo. Tunawaongoza na kuwaambia umuhimu wa kunena kwa lugha.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Mpaka nimewaza, nimewaangalia watoto leo asubuhi, nikawaza nipate kipindi na vijana na kuwe na siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana nalijazwa na Roho Mtakatifu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo ninaamini karama ya Roho inaweza ikafanya kazi ndani ya mtoto. Haleluya.
Hallelujah.
Chakula. Chakula kina nini? Naamini mpaka sasa hivi sijawakwaza wazazi. Chakula cha kiroho ni chakula chenye uvuvio wa kiroho kinachoweza kuliwa rohoni au mwilini. Kimsingi kuna ulimwengu wa aina mbili: ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu tunaoishi wenye vitu vinavyoonekana ambavyo tunaweza kuvigusa kwa miili yetu. Biblia imetambulisha ulimwengu wa mwili kama ulimwengu wa sasa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni ulimwengu ambao tuko sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mifano inayothibitisha uwepo wa chakula cha kiroho. Tutaenda kusoma, tumeshasoma Wakorintho wa kwanza, kama unaandika mstari wa 10 sura ya kwanza. Kwa maana ndugu, sipendi ile andiko tumeshalisoma. Kuna chakula tumekiongelea kuhusu mana ilishushwa kutoka mbinguni. Ilikuwa ni chakula kinatoka katika roho kinakuja katika mwili, lakini kinakuja in a natural.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Kutoka 16 mstari wa 4, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyooshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. Ilikuwa ni mana ambayo Bwana alikuwa anawapa Waisraeli. Hapa tunaona Mungu anawaambia wana wa Israeli atawanyoshea mvua ya mkate kutoka mbinguni. Tunajifunza kumbe kuna mikate kutoka mbinguni. Hii inathibitisha kuwa chakula cha kiroho kipo na watu wanaweza wakala. Biblia inasema ya kwamba Moses alifunga siku 40, hakula wala kunywa. Huwezi kufunga siku 40 usile wala kunywa ukasurvive. Kwa maana kuna kitu Mungu alikuwa anamlisha ambacho Biblia inasema alipokuwa ametoka kwenye yale maombi ya siku 40 alikuwa ameshikishwa amri 10 za Mungu, lakini wanadamu walikuwa hawawezi kumwangalia usoni kwa sababu uso wake ulikuwa unang'aa kama jua, kwa maana kuna chakula alikuwa anakula. Hata Yesu mwenyewe alifunga siku 40, lakini Yesu alikuwa anakunywa maji. Haleluya! Wangapi walikuwa wanajua? Ni Musa peke yake ambaye alifunga siku 40 akawa hali chakula, na tunaona kwamba aliweza kupewa kushikishwa na Mungu mwenyewe vibao vya kusema Mungu anapenda nini na hapendi nini. Ukiangalia kwamba alivitupa vile vibao, akarudi tena akafunga tena siku 40 bila kula wala kunywa. Kuna chakula alikuwa anapewa. Ndio maana alikuwa akirudi duniani wanadamu walikuwa hawezi kumwangalia. Tunapojifunza kufunga na kuomba, na kuwa tunaomba kwa muda mrefu kwa kufunga na kuomba, kuna vitu vinaanza kutoka katika maisha yetu. Watu wanaanza kutuangalia vingine. Nguvu ya Mungu inaanza kufanya kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwauliza ni wangapi wamefunga wiki hii, wanyoshe mikono. Msinyoshe mikono. Wewe ndio unaweza kuniambia kama wiki hii ulifunga au kufunga. Kufunga kwa Mkristo aliye serious anatakiwa kwa wiki afunge siku hizi. Kwa Mkristo ambaye yuko very serious, ambaye anajua serikali ya shetani inafanyaje kazi, mawaziri wake wanafanyaje kazi, mambo yake yanafanyaje kazi, anatakiwa kufunga siku ngapi? 2. Ukiona wiki nzima inapita haufungi, na sio mgonjwa, kwa sababu kuna wengine ni wagonjwa. Ukiwa una kisukari be careful kufunga. Na kuna magonjwa fulani fulani, ukiwa unaumwa hayo magonjwa usifunge mpaka daktari akwambie. Lakini hauwezi kuishi Mkristo ambaye uko serious na maisha yako, unakula kila siku. Nilipokuwa nafanya study ndani ya serikali ya shetani, kuna mambo ya ajabu sana Pastor Donis. Unaona vile ambavyo Marekani tuko watu wa mataifa mengi, na kila mtu analetaka chakula cha taifa yake. Ardhi uliotokea ina mambo yake ya nguvu za giza. Kwa hiyo wakileta muogo kutoka Tanzania, na mtu wa Asia akaleta samaki kutoka Asia, na mwingine wa Burundi akaleta nini kama nini, nasema kama sombe. Vile vyakula sasa vinakutana Marekani. Njoo unaona mie sasa mara nimeingia kwenye hoteli ya Kijapani nimekula chakula, lazima niombe, maana sijui kwenye ardhi ya Japani wanaabudu miungu gani. Iko kitu najua kiko, naweza nikawa confuse. Anyway.
No. Talk about it.
Okay.
Yeah. It's knowledge.
Okay. Katika serikali ya yule mwovu ana vitu huwa anapanda kwenye maisha ya watu. Katika nchi yako watu wanaweza wanatoka kwenye mji fulani wanaumwaga ugonjwa fulani. Unaweza ukafikiri tu ni mambo tu ya damu, ni labda ni baba na mama, familia, bila kujua lile eneo lina roho fulani ambayo inatesa watu wa eneo lile. Kuna Wakristo wengine huwa hawaamini mafundisho ya spiritual territory, mafundisho ya mapepo ya maeneo. Lakini uamini usiamini, mchukue mtoto wako mtoe Afrika mlete Marekani, uone kama atakuwa na mapepo ya Afrika mengi. Mengi yatakuwa ya Marekani. Kwa nini? Mapepo ya maeneo.
Kila mchungaji anapokwenda kuanzisha kanisa, mchungaji anayejielewa na ameitwa na Bwana, huwa anamuuliza Bwana, kwenye huo mji kuna mapepo gani? Kwenye huo mji kuna kazi gani za ushirikina zinafanyika kwenye huo mji? Na unapokuwa unatembea na Mungu ukiwa mchungaji, unaangalia ni roho gani zinakupinga. Ukiona roho imepinga mara 7, mara 8, mara 9, ujue aha, huo mji una hiyo roho. Biblia inasema ya kwamba siku moja kulikuwa kuna mji mmoja, Pastor Donis, ulikuwa ni mzuri sana. Elijah akawa ameenda, Elisha alipofika pale wakamwambia mtumishi wa Mungu, mahali hapa ni pazuri, lakini maji ya mahali hapa ni machungu, na kila anayekunywa maji haya anazaa mapooza. Watoto wanakuwa walemavu, wamama hawazai watoto waliokamilika. Kwa nini? Kwa sababu katika eneo lile kulikuwa kuna roho ile inasumbua, na Biblia inasema mtumishi wa Mungu akaweza kuishughulikia ile roho. Kwa hiyo sehemu mbalimbali tunazotoka na vyakula tunavyokula, tumekuja Marekani, nchi zote dunia nzima tuko Marekani. Una rafiki wa Kichina, unaenda kwao kula chakula, make sure you pray about it. Unaenda kwa Mjapani, make sure you bless that food. Unaenda kwa kabila hili, make sure unavitakasa hivyo vyakula. Haleluya. Kwa sababu haujui miungu yake. Nimekuja kuona, ndio maana mara nyingi tukija Marekani nguvu za kiroho zinapungua. Wangapi wanaweza kuniambia ni ukweli? Ukija Marekani, sijui kuhusu nyinyi wengine, lakini kuna nguvu za kiroho ambazo ulikuwa nazo nyumbani, hapa zinakuwa kama zinapungua pungua. Unapiganisha kumtafuta Mungu.
Kweli, kweli kabisa. It's a fight.
Sasa kama sisi tuliokuwa tunaomba Afrika tunapiganisha watoto wetu
Hatari.
wenyewe hawakuwahi ku experience vya maombi. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Jesus.
Glory to Jesus. Biblia inaongea kuhusu chakula alichokuwa anakula Elia akiwa anaenda mlimani kwa Mungu Horeb. Mtumishi wa Mungu Elia aliwahi kupewa chakula cha kiroho, akaishi kwa nguvu za chakula hicho kwa muda wa siku 40. Thank you Jesus. Kwa maana hiyo nilikuwa nimempita Elia. Kwa maana nyingine sio Moses tu, Pastor Donis alipewa chakula cha kiroho. Hapa tunaona Elia naye alipewa chakula kwa siku 40. Huyu lakini haikuwa miaka 40, huyu ilikuwa ni siku 40. Alikaa bila kula chakula. Ilikuwa ni kipindi ambacho Yezebel mke wa mfalme Ahabu alimtishia kumuua Elia. Baada ya Elia kuwaua manabii wa Baali, kwa kuogopa kuuawa, Elia alikimbilia jangwani ambapo malaika wa Mungu alimtokea na kumpa chakula cha kiroho. Basi Ahabu akamwambia Yezebel, haleluya.
Hallelujah.
Soma Wafalme wa Kwanza, iko kwenye Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma kidogo tu. Basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebel akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi.
Mstari wangapi huo?
First Kings. It's not.
First King ni Wafalme.
It's First
Wafalme wa kwanza.
First King 19:1. Basi Ahabu akamwambia, nitajaribu kwenda haraka ili nimalize. Basi Ahabu akamwambia Yezebel habari ya mambo yote aliyoyafanya Elia na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebel akampelekea Elia mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo Aliondoka akaenda ahifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yesu akawachukua wanafunzi wake kabla ya kujaribiwa kwake ili waende wakaombe. Alafu akawaacha mahali fulani, yeye akaenda mwendo wa maili moja peke yake kwenda kuomba. Aliporudi akakuta wamelala. Akasema hamkuweza kuomba hata muda wa saa moja. Yesu alifanya vile kwa sababu ya kuondoa distractions. Lakini unaona jinsi ambavyo kitu kinaweza kikawa very serious, lakini Wakristo wasione kama ni serious. Attack inaweza kuwa very serious kwa mtu, lakini wengine wasione kama ni serious.
Kweli kabisa.
Nilisimuliwa kuna kanisa moja linaitwa Rema, niliwahi kusali Kongo Bukavu. Lile kanisa ulikuwa ukitendewa kitu na Mungu ukiwa unatoa ushuhuda, hauruhusiwi kutoa ushuhuda bila sadaka.
Ndio.
Tarudia tena. Kwenye lile kanisa nilijifunza kwamba Mungu akiwa amekutendea kitu na unakithamini, ukimuomba mchungaji, naomba nitoe ushuhuda, lazima uwe na kitu unatoa. Kama una pesa unatoa kikwembe. Kama una kikwembe unatoa chochote, kama ni kuku, kama ni bata, kama ni nini. Lakini huwezi kwenda mbele za Mungu unasema niko nashukuru Mungu na hauna kitu mkononi.
Kweli kabisa.
Hiyo ni thamani ya kumshukuru Mungu. Lakini kila mtu anajua Mungu ni wa thamani kiasi gani. Hata unapokuwa unamtafuta Mungu unafunga, una starve your belly, unanyima tumbo lako chakula. Wewe ndio unajua Mungu ni wa thamani kiasi gani. Unajua Mungu ni wa thamani zaidi ya chakula unachokila kila siku. Haleluya.
Haleluya.
Kabla hujamkimbilia mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Swali, ulifunga?
Yes Lord.
Wewe mwenyewe uliingia mahali pa ndani pa Mungu ukamwambia Baba, nimekuja na shida zangu na matatizo yangu, nimekuja nimeambiwa na magonjwa. Jifunze kufunga.
Jesus.
Jifunze kula chakula cha mbinguni.
Ndio.
Jifunze kusikia sauti ya Mungu we mwenyewe.
Ndio.
Tunaishi nyakati mbaya. Tuna manabii wengi wa uongo, watu ambao wanajiita ni manabii lakini kwa ajili ya matumbo yao wenyewe, wenye kutaka sadaka kuliko kuangalia roho za watu.
Ndio.
Na hatujashtuka bado. Sasa hivi yako makanisa machache ambayo Mungu anasema kama Bwana asema, ni makanisa machache sana. Na unaweza ukamwangalia mchungaji wa hiyo kanisa ukajua anaogopa Mungu. Kwa nini? Tumejikuta tumepoteza nguvu ya kutafuta chakula cha mbinguni.
Kweli kabisa.
Na ukipoteza ile kiu, vya thamani vya Mungu unavipoteza na hujui kama umevipoteza. Kwa sababu vya Mungu, Samsoni hakujua amepoteza nguvu mpaka Wafilisti walipomjia. Alipojitikisa akagundua, oh, wamenikata nywele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jiamshe, kitake chakula cha mbinguni ambacho ukikila kinakupa uzima ndani, ambacho ukikila kinakufanyia operation.
Jesus. Jesus.
Kuna siku moja nilikuwa nimefunga siku 40. Sisemi hili kwa sababu ya kujivunia. Nilifunga bila kuambia nyinyi, nyinyi nawaambia tu saizi. Nilifunga without you. Nilipofunga siku 40, siku ya 40 nilikuwa nasikia nguvu za ajabu.
Alafu nikawa kama nimechukuliwa hivi, nikapelekwa kwenye chumba kimoja. Iko chumba kilikuwa na miguu, kilikuwa kina macho, kilikuwa na mikono. Nikasema nini manake? Bwana akaniambia hiki ni chumba kina vifaa vya wanadamu. Unapokuwa unanitafuta na una nguvu zangu, akitokea mlemavu ukasema kwa jina la Yesu, kuna transfer inatoka mbinguni, mguu unaletwa katika ulimwengu wa roho, unaanguka duniani, mguu unachomekwa kwa mwanadamu, mwanadamu anatembea tena. Lakini kuna nguvu ya wewe kukufanya uingie kwenye kile chumba. Kutoa vitu kule sio mchezo, kwa sababu ni siri iliyojificha. Biblia inasema Mungu huwa amwagimwagi siri zake, anawapa siri zake wale wamchao. Kwa hiyo wewe ukiona huna siri za Mungu, yamkini kuna sehemu haumchi, kuna sehemu haumtafuti, kuna sehemu haufiki, maana umefika. Mara zote huwa namuomba Mungu, naambia Mungu, naomba unisaidie. Nina mume anayenipenda sana, nina watoto ambao wananipenda sana, lakini visinilegeze nikashindwa kuja uweponi mwako. Glory to the name of God. Glory to the Lamb of God. Wakati mwingine tunazubaishwa na vitu vya dunia, tunazubaishwa na raha za dunia, tunazubaishwa na pesa ambazo tulikuwa nazo hatuna Afrika. Unazubaishwa na gari ambalo Afrika ulikuwa huna. Una furaha kuwaonyesha watu kwamba una gari, lakini gari lina subject ya kuchange, ina get one hit written over. Na we mwenyewe pesa ulizonazo, anything can happen.
Kabisa.
Ninamaliza. Wakati nafanya study ya chakula, Pastor Donis na watumishi wa Mungu, nilienda kuangalia umuhimu wa chakula. Ikanionyesha jinsi serikali ya Marekani, ukiwa umehukumiwa kunyongwa, kabla hawajakunyonga wanakuambia chagua chakula chenye unakipenda kukula. Unasikia ile habari? Kabla hawajafanya nini? Hawajakuua, wanakuuliza ule chakula chochote chenye unataka kukula.
Puuzi kabisa.
Kwa hiyo nikaenda kwa watu ambao walikuwa wamenyongwa, vitu ambavyo walikuwa wamesema kabla hawajafa. Nikaangalia kuanzia mwaka 94 mtu mmoja mmoja ambaye Marekani walinyongwa. Nikaangalia maneno yao ya mwisho waliokuwa wanasema, chakula cha mwisho walichokuwa wamekula. Wengi wao walikuwa dakika ya mwisho wanashindwa kula, pastor.
Tutakula wapi?
Mmoja alisema kwamba yeye hakuua. Kwa hiyo akasema hata kama unanipeleka kwenda kuniua, lakini mimi napenda kuambia mimi sikuua.
Yes, wa.
Lakini akauawa, akasema na siku moja mtakuja kujua kama mimi sikuuaga.
Yes.
Wa pili akasema kwamba mnihurumie, mimi niliuaga familia yangu, nimewatesa juu nimewaingiza kumagumu, namuomba msamaha mamake, mama nihurumie, vyenye ulinikataza nikaenda kuvifanya. Huyo akaomba french fries na burger. Huyo akaomba chakula. Nikaangalia mwingine alikuwa anaomba tu kama mayai, mwingine aliomba kama nyama, mwingine akasema yeye ametubu dhambi zake, ameua, lakini anaomba kile chakula wakapewa maskini. Kwa hiyo nikawa najiuliza, pastor, kwa nini wanaambiwa wapewe chakula cha mwisho?
Wanachokipenda.
Ndani ya chakula kuna starehe,
Kusaulisha.
ndani ya chakula kuna kusahau,
Yes, comfortable.
Saulishwe kabisa.
ndani ya chakula kuna mapendo. Swali ni kwamba hivi tukifa mbinguni tutakula?
Tutakula.
Leo lazima nifanye mtihani hapa. Wangapi wanasema tutakula mbinguni? Tutakula.
Kula.
Aha. Na wangapi wanasema mbinguni hatutakula?
Tutakula. Tutakula. Tutakula.
Eh?
Lazima tule.
Okay, let's go to the Bible school. Little bit school ya Bible school, shule ya Biblia. Kwa hiyo wakati hawajatenda dhambi walikuwa wanakula au hawali?
Walikuwa rohoni, hawakuwa rohoni? Kwa hiyo walivyokula lile tu chakula cha lile mti wa katikati, wakapoteza kula rohoni, wakawa wakujikuta wanakula, alafu wakapoteza vya rohoni, wakawa wanakula vya. Kwa hiyo mbinguni tutakula. Ila kuna neno linasema kwamba hakula kula wala kunywa, na nafikiri ndio maana linawachanganya. Biblia inasema hakula kula wala kunywa. Sasa hapo ni kutokana na ufahamu ambao mimi nimesoma Biblia, we study the Bible. Lakini I believe kwamba kile chakula ambacho walikuwa wanakula kabla hawajajua dhambi. Mnakumbuka wakati hawakukujua dhambi, waliambiwa mnaruhusiwa kukula vyakula vyote, lakini hii msikule. Lakini Bwana anatutaka tutafute chakula cha rohoni sasa. Tumekula vya mwilini sana,
Flape flape tuache.
na Jumapili ijayo mwa hii kanisa tutakula sana sana sana. Lakini sasa umefika wakati wa kulisha roho zetu.
Haleluya.
Kuna chakula chenyewe kinatakiwa kuingia ndani yako, kiponye magonjwa yako, kiponye magonjwa yaliyo ndani ya miili yetu.
Haleluya.
Haleluya. Tuna mambo mengi Mungu anahitaji kuyashughulikia, lakini kiko chakula cha rohoni Bwana anataka kutupatia.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Tusimame. Mungu awabariki. Haleluya.
Haleluya.
Nisamehe sana nimetumia muda mrefu. Haleluya. Ilikuwa ni niwaombee watu fulani fulani matumbo yao kwa sababu ya shida ya matumbo, lakini sitafanya hivyo, ila ningependa ili neno tulolisoma leo au tulojifunza leo, hii wiki upate hata siku mbili za kufunga na kuomba. Jiombee tumbo lako. Haleluya. Jiombee tumbo. Mashambulizi mengi yanarushwa huko katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema malaika alipomwatamia Mariamu akamwambia utapokea mimba itakaa tumboni. Vitu vingi shetani anavikopi kutoka kwa Mungu, anawaadhibu au anawadhuru watu wa Mungu. Haleluya. Mara nyingi tunapokuwa tunachoka, Mungu ana jinsi ya kutulisha chakula cha kutuvusha hapo tunapopita katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Haleluya.
Glory to God. Glory to Jesus. Semeni maneno haya: Baba yetu, tunakuja mbele zako,
Baba yetu, tunakuja mbele zako,
tunakukaribisha ndani yetu tena.
tunakukaribisha ndani yetu tena.
Umesema utabisha mlango,
Umesema utabisha mlango,
mtu akifungua mlango
mtu akifungua mlango
utakaa pamoja naye,
utakaa pamoja naye,
utakula pamoja naye.
utakula pamoja naye.
Tunaomba utulishe vyako Bwana,
Tunaomba utulishe vyako Bwana,
tunaomba ukae pamoja nasi
tunaomba ukae pamoja nasi
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Chochote ambacho tumewahi kulishwa katika ulimwengu wa roho,
Chochote ambacho tumewahi kulishwa katika ulimwengu wa roho,
wengine huwa tunakula tukiwa tumelala,
wengine huwa tunakula tukiwa tumelala,
tunavitema katika jina la Yesu,
tunavitema kwa jina la Yesu,
tunavikataa kwa damu ya Yesu.
tunavikataa kwa damu ya Yesu.
Tumeshambuliwa matumboni
Tumeshambuliwa matumboni
kupitia ndoto za usiku.
kupitia ndoto za usiku.
Watoto wetu wamepewa kendi,
Watoto wetu wamepewa kendi,
wakalishwa vitu vichafu.
wakalishwa vitu vichafu
Tunavingofoa katika jina la Yesu.
na vinyofoa kwa jina la Yesu.
Tunaomba utakaso ndani yetu, tunaomba utakaso ndani ya miili yetu, utakaso ndani ya roho zetu, utakaso ndani ya fahamu zetu, kwa sababu umesema tutakaswe nafsi, roho na mwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Tunaomba utakaso ndani yetu, tunaomba utakaso ndani ya mili yetu, utakaso ndani ya roho zetu, utakaso ndani ya fahamu zetu, kwa sababu umesema tutakaswe nafsi, roho na mwili kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Kila mashambulizi katika maisha yetu, kila mashambulizi katika mawazo yetu, kila mashambulizi katika nyumba zetu, kila mashambulizi kwa watoto wetu, tunaziba, tunavunja, tunaharibu, tunabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Kwa damu ya mwana kondoo.
Kila mashambulizi katika maisha yetu, kila mashambulizi katika mawazo yetu, kila mashambulizi katika nyumba zetu, kila mashambulizi kwa watoto wetu, tunaziba, tunavunja, tunaharibu, tunabomoa kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tusaidie sasa, tusaidie mwana wa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu tunapitisha moto katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapitisha moto tumboni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunapitisha moto kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, korabamamandarabu, katika jina la Yesu tunapitisha moto kwa jina la Yesu, moto tumboni kwa jina la Yesu, moto miguuni kwa jina la Yesu, moto miguuni kwa jina la Yesu, moto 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 kwa jina la Yesu, takasika kwa jina la Yesu, damu ya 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 Yesu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwa jina la Yesu, damu ya Yesu kwa jina la Yesu,
Tusaidie sasa. Tusaidie mwana wa Mungu. Kopasha, omba sasa. Omba, omba, omba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tusitoke kama tulivyoingia. Kwa damu ya Yesu. Tusitoke kama tulivyoingia. Kwa damu ya Yesu. Tusitoke kama tulivyoingia. Kwa damu ya Yesu. Tusitoke kama tulivyoingia. Moto shatayasa. Heshalamasa. Kobo sheketa. Yekepasa yakosha. Mande kete kasopaya. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Kansa toka katika mwili wake. Wewe roho ya kansa, ninaongea na wewe kwa mamlaka tuliyopewa na Yesu. Tunakuapiza, toka katika mwili wake. Toka katika mwili wake. Achilia mwili wake. Achilia mwili kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kemea roho ya kansa. Kemea roho ya kansa. Anapitia chemotherapy. Kemea roho ya kansa. Kemea roho ya kansa maishani mwake. Toka. Tunakulaani. Moto. Moto, come on, come on.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu,
Choma moto. Roho ya kansa choma. Choma moto. Teketea, teketea, teketea. Teketea, teketea, teketea. Teketea, teketea. Teketea, teketea. Teketea, teketea. Shakarabosaka. Sheketerabokotaya.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Teketea, teketea. Teketea, teketea. Teketea. Kausha roho ya kansa. Tunakuua katika jina la Yesu.
haleluya,
Tunakumaliza. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Haleluya. Yoyote anayeumwa weka mkono popote unapoumwa.
kwa jina la Yesu,
Popote unapoumwa weka mkono. Haleluya, thank you.
kwa jina la Yesu,
Kwa damu ya mwana kondoo, pasta tuongoze.
kwa jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, watoto wako wameweka mikono mahali wanapoumwa kwa imani, watoto ipo nguvu katika jina la Yesu.
Yedebekete shata. Kedebedebekete debokorabakataba. Zebrekete debendedebekateba. Sotokotabakete. Shetebekopaya. Setedabote. Shetebeketedebehe.
Waguse kwa jina la Yesu, waguse kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu, waponye kwa jina la Yesu,
Setedebeketebehe. Haleluya. Mtoto gani mwenyewe ni bubu? Mtoto ambaye ni bubu. Mtoto mwenyewe ambaye ni bubu haongei vizuri. Yuko wapi? Mtoto mwenyewe haongei vizuri.
kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Malatasakota. Rokopashataya. Zaka momoshi amande. Funguka kwa jina la Yesu. Achilia masikio yake. Achilia kinywa chake kwa damu ya Yesu. Achilia mdomo wake kwa damu ya Yesu. Achilia. Achilia. Achilia kwa utukufu wa Mungu.
Tunafuta kwa jina la Yesu, tunateketeza kwa jina la Yesu chochote kilichofanyika kwa mtoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaamuru uwezo wa kuzungumza kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Funguka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uchawi tunamfungua.
Kila kilichofanyika kwa mtoto uchawi kwa jina la Yesu tunabomoa
Tunamfungua. Madhabahu ya uovu inahusika, tunaichoma moto.
damu ya Yesu, tunachoma moto damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaichoma moto. Madhabahu inahusika na kuto kusema vizuri.
Tenda Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Inua mikono juu, inua mikono juu. Inua mikono juu kwa jina la Yesu.
Wote tuombe. Huyu mtoto hakuzaliwa hivyo.
Kwa jina la Yesu.
Akiwa na miaka kama 2 aliacha kusema.
Kwa jina la Yesu.
Kwa sababu kuna mashambulizi alirushiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo sisi wote tukiungana na nguvu ya Mungu iliyo ndani ya kila mmoja wetu, maana tunategemeana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hili ni kanisa la watakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Hili ni kanisa la watakatifu walioitwa kwa jina la Bwana, kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Orabasha.
Moto sasa.
Orabasi.
Moto. Moto.
Ndio.
Moto.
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 Moto kwa jina la Yesu.
Moto.
Moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka.
Moto mdomoni, moto mdomoni, moto kwenye ulimi, moto kwenye ulimi.
Kwa jina la Yesu. Moto mdomoni. Moto mdomoni. Kwenye ulimi, masikio.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Moto masikioni. Funguka, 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 funguka.
Funguka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funguka kwa jina kuu la damu ya Yesu.
Utasema tena kwa jina la Yesu.
Funguka, utasema tena katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Zungumza kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umetenda. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Asante Jehova. Pokea utukufu wote Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono juu. Sema asante Yesu. Sema kwa sauti, asante Yesu. Ongeza sauti, sema asante Yesu. Asante kwa kuwa umetenda. Kwa sauti sema asante kwa kuwa umetenda. Asante kututembelea. Sema asante kututembelea. Mwambie asante kunigusa. Mwambie asante kusema na mimi leo. Asante kusema na mimi leo. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Tunapenda kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook Live. Waliojiunga nasi Facebook, Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Asanteni sana kwa sadaka zenu. Na kama hujatoa sadaka yako, unapenda kumtolea Mungu sadaka, unaweza kumtolea Mungu sadaka kutumia Cash App au PayPal. Unaweza pia kutuuliza njia nyingine ambayo unaweza kutumia kutuma sadaka yako. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kipindi kijacho. Amen.